Hii ni Mtoro TV.
Kwa sababu ukiipata imani, kila kilichokuwa kizito kwako wallahi kinakuwa chepesi, na kila kinachopita katika dunia hii tafsiri yako ni nyingine tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume nani, kwa tafsiri ni nyingine, kwa sababu wewe una imani. Naweza ukawa una mzigo wa madeni lakini hata ujali. Inawezekana wewe, nitakwambia kitu kimoja Sheikh. Kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri, alafu ana mlinzi wake kamwajiri. Yule bwana ana security zote zimemzunguka. Kule ndani alikolala kitanda chake sijui milioni ngapi. Shekhe hana usingizi, neema ya usingizi imekatika kabisa. Hana raha kabisa, mnyonge, ana dhiki. Sasa akiwa kule ghorofani, akiwa anahangaika, akichungulia chini, mlinzi wake ndo Mmasai mwenye rungu, kamkuta akashindwa kulinda, akaenda kulala pale chini kwa tiles baridi, anakoroma, alafu mbu anamdonyoa. Yule bosi akaja akamwamsha Mmasai. Mmasai anatetemeka, ajua leo kazi sina. Kumbe yule bosi anamhusudu, unalala hapa na napata usingizi, mimi niko ndani na usingizi nimefeli. Umeona mambo ya dunia haya. Kwa hiyo mtu ukipata imani hata waka unaondoka. Kuna aya moja katika Suratul Luqman, wa in jahadaka, sawa? Sura hii imeshuka kwa ajili ya Sayyidina Saad bin Abi Waqqas. Mama yake alikuwa ni mushrika. Mama yake akamwambia, toka katika dini hii, la kama hutaki kutoka basi mimi nitakaa pale juani nipigwe na jua mpaka nife, ili upate aibu kwa watu wenzio kwamba kamwacha mama yake kafa na njaa. Mama akakaa juani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu waambia Saadi utaua. Akamsogezea mama yake chakula, ambia ya ummi fakuli washrabi wakarri aina, kula kunywa, wa in akalta wa in lam taakul, kama utakula au usile, mimi sitoki katika dini, nimeonja utamu wa imani. Na hata ungekuwa una roho 100 ningekuwa ninatizama inatoka takhruju nafsan nafsan, roho moja baada ya nyingine mpaka ya mwisho, lakini mimi sikufuru. Nimeonja utamu wa imani. Imani ina miujiza mikubwa. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh Yusuf Kandhlawi, yuko sahaba mmoja radhiyallahu ta'ala anhu anaitwa Abdullah bin Khuzafa as-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu. Ngoja nieleze kwa kifupi tu kwa sababu leo ni siku ya furaha, ili tufurahi. Sheikh Abdullah bin Khuzafata huwa min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa mtume bwana huyu. Siku hizo tawajjaha Umar jaishan ila Rum wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah bin Khuzafa. Sayyidina Umar alitoa jeshi likaenda Roma, kiongozi Abdullah bin Khuzafa. Fasarruhu, walipofika kule wakatekwa, wakawa mateka, wakasogezwa na twaghia wa Roma yule mfalme. Alipowasogeza wakajiintroduce, nahnu min ashabi Muhammad, sisi bwana ni Waislamu, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo matlaba yetu, ndo malengo, hatuna malengo ya dunia sisi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katiba ya maisha yetu ni Qur'ani, na kufa njia ya Allah ndo kiu yetu, ndo shabaha yetu. Walikuwa wakisikika kwa Kisra, nahnu nuhibbul mauta, sisi tunapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Umeona watu hao? Asema hal laka an tanassara, mnaonaje leo mkufuru mwe manasara wa ushirika fi mulki wa sultani, mpate nasibu, mpate kusalimika, mpate kadha kadha. Lakini kwa kifupi Abdallah bin Khudhafa akaambia, lau a'taitani jamia ma tamliku wa jamia ma malaktuhu al-arab. Sikiliza kaka, kama utatupa yote madunia yote ili tutoke katika dini ya Uislamu, tarfata ainin, ay bi aqalla tarfata ain, utupe ulimwengu mzima alafu tutoke katika Uislamu tumeonja utamu wa imani, Uchache wa kupepesa jicho, yani hata jicho halijafika chini, kwamba tukufuru kidogo afu turudi afu utupe. Hatupo tayari kwa ajili ya hayo. Umeona watu hao? Akaambia je, nikikuweni? Ambia anta hapo ndio kwenyewe sasa. Hiyo chance ndio tulikuwa tunaitafuta hiyo. Utuaishe peponi bwana. Hiyo ndio tunataka. Akasema aha, sawa. Fa amara bisulib, akaamrisha wasurubiwe kichwa chini miguu juu. Sahaba wao miguu ikae kwa juu afu vichwa vyao chini. Waqala lirumati, arrumati ni wale watu walenga target wale, wakaambiwa irmuhu qariban min yadaihi wa qariban min rijlaihi, wapigeni karibu na miguu na mikono. Saa nyingine unamchoma kidogo kumtisha mtisha, mara mshale umpige, ataua ujue huyo. Kwa hivyo huo ni mtihani wa hofu. Kwa hiyo wapigeni wapigeni, basi taa zinapita. Lugha leo asema wamba wametulia kama maji ya mtungini, asema bado, washusheni chini, washusheni chini. Walivyoshushwa chini, ujue kuna watu ibilisi hawezi. Si Roma kule, akasema mwanaume kiboko chake ni mwanamke. Akaletwa mwanamke mzuri, ajmalu mraa fahikatul jamala. Alipoletwa mwanamke mzuri yule, akaambia nenda kwa kiongozi wa Abdallah bin Hudhafa, kamghuri, kamdanganye. Akawa amevaa nguo khafaf, nguo inaitwa night dress za usiku, zinamuita mtu kufanya machafu, nguo kama zile, nguo inaitwa sex. Basi alipofika kaonesha makeke yake, tabu zake. Abdallah yuko chini tu pale. Kisha akamwambia ushamaliza mambo yako? Akampa maneno mfano wake, liya'lama linsana anna almauta masra'uhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wa turaba madja'uhu, wa hivyo utakufa, si mambo yale ya kufa. Yule mwanamke akaenda mbio kwa bosi wake, ambia umenituma kwa mtu au jiwe lile? Maana angekuwa mtu yule angehisi. Imani hakuna inaposhindwa. Maana imani zetu sisi za kisoda, yani ukizungumzia imani Sheikh, ni kama unavyoona maji. Maji yakiwa baharini yanaitwa nini? Yanaitwa maji. Yakiwa kwenye ziwa yanaitwa nini? Yakiwa kwenye mto yanaitwa nini? Umeona? Yakiwa kwenye kulatain yanaitwa nini? Yakiwa kwenye swimming pool yanaitwa nini? Kwenye beseni yanaitwa nini? Kwenye kikombe. Lakini je, maji ya kwenye kikombe unaweza ukaogelea? Maji ya kwenye beseni au kwenye chupa unaweza ukafua? Yaani unakuta maji yote haya, au maji ya kwenye swimming pool unaweza ukavua samaki? Haya maji yana matumizi kutokana na ule wingi wake. Na imani ziko hivi hivi hapa mnavyotuona sote, kila mmoja ana imani. Na imani bwana ni kitu kikubwa. Wanasema baada ya ukubwa wa Allah, kinachofuatia ni ukubwa wa imani. Imani ni kitu kikubwa sana, na kila mtu hapa ana imani yake. Kuna mwingine hapa ana imani, imani yake chake hakitoki, lakini imani ya kuswali anayo, imani ya kufunga anayo. Mwingine chake kikitoka deni. Mwingine imani yake subira hamna. Mwingine imani yake sala tano, qiyamul laili, lakini breki katika maasi, hasa katika wanawake anashindwa, imani yake haijafikia hapo. Umeelewa vizuri? Mwingine ana imani iliyokuwa sawa sawa, lakini haimzuii kusengenya na wala hatizami musimu, anaona kama maumbile yake, kumbe imani yake ndogo. Na hapa kila mtu anajijua. Allah kishasema balil insanu ala nafsihi, kila nafsi inajijua. Nikiwa mbele za watu nikoje, nikiwa peke yangu nikoje. Mwingine imani yake akiwa mbele ya watu kama hivi mcha Mungu wali, lakini akiwa peke yake asalala, mpaka malaika wanamsahau. Tumefahamiana eh? Tuvumiliane eh? Akiwa peke yake hatari, mwanga sawa eh? Mzinzi kama yeye hakuna, chafu kama yeye hakuna, Hajaoa masturbation kwake ndo maji ya kunywa,
Tumswalie Mtume.
au wake za watu hatari. Tumeelewana eh? Hey, kamari, ulevi, bange, sigareti, sigara. Tumeelewana eh? Mungu ana hekima bwana. Na Allaha azizun hakim liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazin. Hekima zake kila kitu anakiweka presi yake. Kakuwekea pua hii tundu hizi. Sawa, unafyonza harufu nzuri. Kakuwekea hapa unakula. Kakuwekea macho unaona, kakuwekea tundu za masikio unasikia. Mungu fundi. Angetaka pia uvute bange na sigara angekuwekea kitundu angalau cha kutolea moshi kama exhaust ya Land Rover hapa juu, vitu vinatoka hivi. Lakini hakuna. Wenyewe wauzaji wa sigara wanasema sigara ni hatari. Sigara hatari. Sigara ina faida na faida zake hasara Sheikh Shafi. Faida yake ya mwanzo, nyumba ya mvuta sigara haingii mwizi Sheikh. Na mvuta sigara hasogelewi na mbwa. Hizo ndo faida zake. Kwa sababu wezi wananyatia Sheikh. Akishanyatia pale mwizi, anamsikia mvuta sigareti kila saa anabanja anakoa. Hajalala. Mafua yamekwisha. Leo mimi nimepigiwa simu, kuna kijana wa miaka 40 na kitu, figo zimefeli. Nikamwambia haya maradhi ya umri, mtu atumie dawa muda mrefu sana au vinywaji vikali, pombe na nini, ambia hajawahi kugusa. Nikamwambia sigara, ambia sigara. Nikamwambia pia inateketeza. Lakini mvuta sigara pia sio hivyo tu, mbwa hamsogelei kwa sababu hawezi kwenda balance, lazima awe na mkongojo, hajiwezi tena. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sasa nafsi hizi na sigara na ugoro tumalize kabisa. Mtu mwenye kutumia kasumba, mtu mwenye kutumia kasumba hatoitamka kalma. Kasumba ni vitu vinavyotiatia harufu mbaya mdomoni. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa kwa mfano kwa makari kabisa, hayo sio mambo yao kabisa. Inakufa sauti. Zina athari kubwa sana. Alafu kitu kinakuja kidogo kidogo, ukianza sigara baadaye na kabange hakako mbali. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala bwana, maisha yote shekhe, ile bange mimi sijui hata rangi yake. Nashukuru Allah kwa sababu sijawaipo maisha ya jobless kijiweni, sijawahi. Sijawahi. Siku moja nikaona watu wawili wanavuta sigara, mmoja anavuta akaambia, wewe unachezea moshi wewe. Wewe unachezea moshi wewe. Akaichukua ile sigara, wallahi alikuwa mwindi, akawa alipofanya hivi moshi ukatoka huko. Nikasema hatari. Alafu kumbe sasa mimi nilikuwa najua sigara na natoa hivi. Kumbe sio hivyo bwana. Kumbe sigara wanavuta hivi, anachoma mapafu. Si hatari hiyo? Hatari si hatari? Sasa mpaka tumefika huku, tumetoka wapi kwanza? Mbona tumepotea njia? Tumeanzia wapi? Imani. Tumeanzia imani, sawa eh? Tumeanzia kwenye mambo ya imani. Kwa hiyo imani, kuna imani yako wewe inakuwezesha unasali, lakini mwizi kidogo, lakini kadha, Sasa wenzetu zile imani zao zilikuwa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jaddidu imanakum, zifanyeni upya tajdidi imani zenu. Sawa, eh? Kwa sababu imani inachakaa kama inavyochakaa nguo, na kuna vitu vinaua imani kabisa. Mabwana, miongoni mwa vitu vinavyoua imani zinaa. Zinaa mabwana. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zitabu zidogo hizi, hadithu al-Mukhtar, anasema mwenye kuvua imani Allah mwenye kuzini Allah atamvua imani kama anavyovua kanzu kutoka mwilini mwake. Ndio maana mtu akizini leo dhambi kubwa kama hili, kesho atafanya dhambi jipya, atasengenya, ataua kinyemela nyemela. Maana kuna kuua bwana, vipi mimba sielewielewi, mbi astaghfirullah, tushakwama sasa, tunakwamwana vipi? Tutoe mimba. Akaona fedheha ile ya zinaa ni ndogo kuliko fedheha ya kutoa mimba, kwa sababu ya ule uzinifu unaleta madhambi mpaka inaunganika. Alafu mtu mzinzi mzinzi sana, baadaye anapata na athari ya khianatul lisan. Siku ile ya kufa ulimi mnamkhini, watu wamemzunguka, yake sema la ilaha illallah, atamki mengine anayasema, uijui, anashindwa. Kathratu dhunub, mijidhambi kama hii. Sasa leo sio siku ya maneno makali, ni siku ya furaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba yule Abdallah bin Huzafa alichezewa kidogo na mwanamke yule akafaulu. Baadaye ikaonekana hamna kitu, daa biqidrin fasubbu fiha alma, lililetwa sufuria kubwa likadumbukizwa maji, kile chungu kikapikwa hata ihtaraqat, kikawa chekundu. Akachukuliwa Muislamu mmoja akachovywa mle, dakika moja tu meno nini vyote vimeelea juu. Akachukuliwa Abdallah bin Huzafa akapelekwa kutoswa, akaonekana analia. Wakamwambia innahu baka, tumemwona analia. Fadhanna annahu jazaa, si atakuwa ashaogopa huyo. Ambia rudduhu, mleteni huyu, akikubali huyu basi. Aliposogezwa pale akaambia haya, toka katika dini hiyo, akakataa. Ambia ma abkaka au ma yubkika idhan, sasa unalia nini? Akaambia mimi silii kutokana na ili jungu, lakini ninacholia, wajua sasa hivi nakufa, naenda kwa Allah kukutana na Muhammadin wa suhuba. Sasa kinachoniliza ile fursa ya kwenda peponi na kufa mara moja kwa ajili ya Allah. Mimi natamani ningekuwa na roho nyingi kama adad sha'ratina ala jasadi kull wa kullu nafsin tulaqa fillah wahidan ba'da al-akhar. Ningekuwa na roho nyingi, ningekuwa na nafsi nyingi kama wingi wa nywele katika mwili mzima, afu kila nafsi naichovya naichovya katika hili jungu kwa ajili ya Allah. Sasa kufa mara moja mimi sitosheki, ndio ninacholia. Niue faster brother. Umeona imani hiyo? Mimi na wewe unaweza, semeni wenyewe. Kwa imani zetu hizi, akija mtu msikitini afu ameshika kirungu, nionesheni imamu hapa. Wasema Michael yuko wapi? Kazugazuga. Kasikia mmoja kirungu cha ugoko, wewe ngoja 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 kupeleke. Huyu hapa. Huyu hapa. Imani zetu ndogo. Mtu mmoja alikuja na panga msikitini. Hodi hodi hodi, imamu yuko wapi? Kashika panga hivi. Basi watu wote huyu huyu hapa. Huyu hapa. Kwanza aliingia pale akasema, jamani, namuomba Muislamu, namuomba Muislamu. Basi mtu mmoja yuko kule mbele akasema, oh jamani, kwa jina la Baba la Mwana. Akamchukua mtu mmoja Muislamu. Baada ya dakika mbili karudi na panga lina damu hivi. Watu Akasema imamu yuko wapi? Watu huyu huyu imamu. Imamu kalalamika, jamani, mmenipa imamu wenyewe juzi hata sijazoea. Ambia nenda imamu. Kufika pale damu zinarudi. Waislamu walitakhayyar, asema hapa hamna imamu, hamna Muislamu. Akashangaa yule bwana, mbona mnakufuru? Mimi nilikuwa na kichinjo changu cha Eid al-Udhiya siwezi kuchinja, nishanunua, ndio nikaja kumtafuta imamu amenichinjia. Sasa naambia nchunia, ambia siwezi. Nikaja kumuita Muislamu, naambia kwa jina la Baba. Lile panga limewaghuri, washaogopa. Imani tu, hamna kitu chengine. Na wewe bwana, kama una zini zini, ndio imani yako ilipofikia. Imani lazima ifanyiwe tajdidi. Miongoni mwa vitu vinavyofanyia tajdidati imani ni vikazi kama hivi. Watu sisi mnavyotuona tuna makundi sampulizi, Nne. Kuna mtu mwanzo mpaka mwisho mzuri, Mungu atujalie miongoni mwasi. Yuko mtu mwanzo mpaka mwisho mbaya, Mungu asitujalie huko. Yuko mtu mwanzo mzuri, mwisho mbaya, anakufa vibaya, anakufa na ka'san min al-khamr, anakufa juu ya kifua cha mwanamke zania. Ili janga hili. Lakini kuna mwingine mwanzo wake mbaya, mwisho wake unakuja kuwa mzuri, anarekebishwa na vikazi kama hizi na dawa kama hizi. Na wengi walikuwa hivyo hata waliopita. Fulani alikuwa hivi, kanyanyukia hivyo, na alhamdulillah kaondokea njia hiyo. Siku moja Sheikh Shafii bwana, ilitokea jambo ajibu sana. Kundi ya dawa ilienda Singida. Katika kundi hilo lilipoenda Singida, likaenda kumlingania bwana mmoja mlevi, wenyewe wanasema mlevi mbwa. Kila wakienda pale, vipi, mnasemaje mashehe? Kidogo inshallah kuna wageni msikitini, njoeni baadaye. Baadaye wakaenda, tumeshafahamiana vizuri. Vipi? Ambia njoeni baadaye. Baadaye wakamwambia sasa, baadaye we hatuji kukuchukua kwenda msikitini, yale ya msikitini tutakuja kuongelea hapa hapa. Baadaye wakaja wakasema twende tukampe maneno ya dini. Alipofika pale akasema mnataka nini mashekhe? Ambia si tunataka kuongea na we maneno ya Mungu ili tuswali. Ambia msianze kunifungulia mhadhara hapa msikitini, hapa nyumbani, twendeni sasa hivi huko msikitini kwa pamoja. Walipofika pale, wallahi ilikuwa salatul magharibi, kisha izungumzwe bayana, yule bwana asikilize. Wakamwambia basi tawadha uswali na sisi. Akatawadha, watu wakasali, wakatoa salamu, kabakia kwenye sijida. Wakasema kwa sababu ni msela wa mtaani, hajui swali huyu, mwamsheni. Wallahi kakauka zamani, kafa Singida, kafa kwenye sijida, mlevi, mvuta bange. Dakika ya mwisho vikao vimemuokoa. Havimwachagi mtu. Au wema tunaowataja au wakubwa wakubwa, si Umar, si nani, wametengenezwa na vikao hivi, hamna njia nyingine. Istimaa, kusikiliza, kusikiliza. Lakini sasa kusikiliza kwenyewe ndio yale aliyoambiwa Sayyidina Yahya bin Zakaria, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Kama wangesikiliza kama sisi unasikiliza huku umesinzia sijui dini ingefika wapi. Miongoni mwa adilla za shayatini, watu wa ruqya wanatuambia katika alama 41 za majini, miongoni mwa dalili zake ni kusinzia wakati wa khutba au wakati wa mawaidha au wakati wa kusoma Qur'ani, lakini gazeti, TV, TikTok na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Sasa wewe ukishasinzia kwenye kikao cha dini unasema ndo ile sakina iliyotajwa. Sakina gani huyo shetani bwana? Hasa kwenye hutuba unasinzia, akikaribia kumaliza tu unaamka, si ndio inakuwaga hivyo eh? Tiani. Tena mtu anajisifia ambia, Sheikh Othman bwana, leo umeniweza, leo sijasinzia mimi. Sisi lazima, yani shekhe mtu akiongea dakika, leo sijasinzia bwana, mmesikia maneno. Sasa sauti zikiwa kalikali, mawazo nisipoelewa mimi nasinzia. Sio kwamba unayapuuza, una shetani. Hakuna sakina ya sampuli hiyo. Na mimi nimeona wengi, naingia kwenye hutuba pale, yani sijaanza hata salamu, ile adhana haijaisha, naona watu washasinzia zamani. Hao. Kwa hiyo Abdullah bin Huzafa mwisho kabisa yule bwana akamwambia, kumbe nikikuua si mpango, halaka an tuqabbir ra'siya wa ukhalli anka wa jamii usara almuslimin. Je, unaweza ukanibusu hivi tu usoni mwangu nikuachie? Yule bwana akasema, faqultu fi nafsi, nikafikiria, aduwwun min adaillah, adui katika maadui wa Allah, hal uqabbir ra'sahu, hivi ni mbusu hapa uso ambao haujawahi kumsujudia hata Mungu hata kidogo, ili tu tusife. Akaona bora nifanye madhara madogo, asema la ubali, fadana minhu faqabbala rasahu, akaenda akambusu. Haya, fadafa ilaihi lusara, mpaka wakarudishwa huko kwa Umar. Alipofika akamuelezea Sayyidina Umar zile habari. Sayyidina Umar akasema haqqun ala kulli muslimin an yukabbir ra'su Abdullah bin Huzafa as-Sahmi wa ana abdaa, faqama Umar faqabbar ra'sa. Sayyidina Umar akambusu Akambusu Abdallah kwa kumpongeza, na kitu akikifanya Mtume ni sunna, na wale khulafa rashidina wakikifanya ni sunna. Kwa pia mtu mujahid katika dini kumbusu ni sehemu ya sunna vile vile. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa la mwisho kabisa, Mtume alipokelewa kwa furaha, watu walimgombania, tusiendelee huko. Na tumeyasema haya kidogo tu, tukumbuke sahaba wapenzi wetu, lakini pia tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu leo ni siku ya Eidul Udhuhiya, ni siku ya kufurahia, na maneno yake yawe malaini malaini. Hata sikukusudia kutuhumu mambo ya sigareti, mambo ya bange, mambo ya uzinzi yameingia ingia, kwa sababu pia Qur'ani saa nyingine inaongelea fadhail, baadaye makemeo kidogo. Manake siku ya leo ya furaha watu wasilie sana, wafurahie. Na nilikuwa nikivuta vuta muda kidogo kwa sababu ya jambo letu na njaa zishatushika. Sasa baada ya hapo chuma cha mkuranga aturahishe kidogo.
Hii ni Mtoro TV.